Haleluya, shalom shalom mpendo wangu, karibu tena katika Morning Glory ya siku ya leo. Naomba tumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunalibariki jina lako kwa kutupa nafasi ya kuwepo tena siku ya leo kujifunza na kushare kuhusu ufalme wa Mungu, na tunaamini tunachojifunza kinatusaidia na kinatupeleka katika hatua nyingine. Asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, kwa kupitia mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Ndugu yangu, karibu tena siku ya leo katika Morning Glory, na tujakuwa hizi sessions zetu zinaendelea. Hapo katikati sijafanya mara mbili mara tatu, nisameni kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Lakini leo kwa moja kwa moja tuende kwenye neno la Mungu. Leo kitu ambacho ninatamani, sifundishi chochote, sidhani kama nitakuwa nafundisha, ila tutashare some scriptures zenye same message. Na sasa ni vyema tufike hatua tuanze kumuona Kristo katika ukamilifu wake. Tuanze kumuona Kristo kama Mungu. Tuanze kumuona Kristo. Kristo ni nuru, Kristo ni uzima, Kristo ni hivyo, ni neno, Kristo ni neema, Kristo ndio mwanzo. Anaonekana kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, kutoka sura ya kwanza. Na leo tutakidiskasi hapa. Nitakuletea some scriptures ambazo maybe unazifahamu, lakini zinaweza zikakuongezea kitu, utaanza kumuelewa Kristo kwa namna hii. Huyu Musa ndio aliandika vitabu vile vitano, tunaita vitabu vya sheria, vitabu vya Musa. Lakini Musa vitabu vyake ndio vimekuwa msingi, ndio ambavyo walisoma hata wazee wetu kwa miaka ya nyuma. Hata ukiona wakina Paulo wanasema sijui mnayachunguza maandiko, alikuwa azungumzi kama mnachunguza kitabu cha Wakorintho, sijui anazungumza maandiko ndio haya hapa. Na ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 5 mstari wa 47, anasema kama mngelimwamini Musa mngeniamini mimi, kwa sababu Musa alizinena habari zangu. Musa aliandika habari zangu. Aliandika wapi? Katika vile vitabu vyake. Sasa ili tuone kama Musa, je, alimwandika Kristo? Tutaona hapa leo Musa anamwandika Kristo au hakumwandika. Na ukumbuke Musa sio mtu wa kwanza. Yaani Musa kitabu chake kimewekwa tu mwanzoni, lakini kuna mtu wa zamani zaidi yupo kama Ayubu, wapo na wengine wakina Enoko, wakina nani, lakini Musa vitabu vyake vimewekwa mwanzoni. Na Musa ukumbuke kama vizazi, tukianzia kwenye kizazi cha Adam, Musa anakuja kwenye kizazi cha ngapi huko mbele? Tuchukue wale wa character wakubwa wale. Adam, Enoch, Nuhu. Akitoka Nuhu pale atakuja Abraham, akija Abraham anakuja Isaka, Isaka anakuja Yakobo, na Yakobo anakuja Yusufu, ndo anakuja Musa. Unaelewa msomaji mzuri wa Biblia. Lakini Musa alipata nafasi ya kujua kusoma. Kwa hizi simulizi ambazo anapata, zingine zilikuwa ni simulizi. Kuna ambavyo Musa alikuwa sio simulizi anaandika, ni vitu alikuwa anapata direct kutoka kwa malaika, kutoka kwa Mungu, vyovyote hivi unavyoweza kuelewa wewe. Alikuwa anapata mafunuo, alikuwa anapata nini, lakini kuna ambacho aliandika kwenye kitabu cha Mwanzo. Hiki kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, nadhani ni sura ya kwanza, hata ukienda sura ya pili, ni vitu ambavyo alikuwa anasimuliwa. Kwa hiyo yeye akawa anavileta katika lugha sahihi kwa watu wake ili waelewe. Lakini alivyokuwa anasimuliwa alikuwa anapata ufunuo. Kwa mfano hii Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, nadhani ni ufunuo aliupata baada ya kusimuliwa. Tuusome sasa. Ndio ambapo tutabaki leo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na ninaomba kama utakuwa unafuatilia ili usione ninakuchanganya sehemu, shika vile vitu vya msingi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo ni sura ya kwanza mstari wa kwanza Mwanzo. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwepo juu yake. Umeona? Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kumbuke nimesema nuru ni Kristo, si ndio? Mwanzo nimesema ni Kristo. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akalita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ndio namna ambavyo Musa mtumishi wa Mungu hapa anaelezea. Na ukumbuke sasa anasema Mungu aliona nuru ni njema akaitenga nuru, alafu nini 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 nini, anasema juu, amesema kule ilikuwa ukiwa na utupu nchi. Alafu Mungu amesema hapa, Musa anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mbingu inamaanisha nini? Nchi inamaanisha nini? Nchi inamaanisha watu ambao hawana nuru. Mbingu inamaanisha watu wenye nuru. Nuru ni Kristo.
Watu ambao hawana nuru ni watu ambao hawana Kristo. Baraka, unasema wapi? Unatuletea mafunuo yako, unatuletea mawazo yako. No, sisemi mimi Baraka Waya, ni Biblia inasema. Baraka, unasemaje Biblia inasema wakati imesema Mungu aliziumba mbingu na nchi? Tusome, kwa sababu sisi tunasoma Biblia, ndio neno la Mungu linasema. Twende kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, tutaelewa hapa vizuri kabisa. Nimesema mimi mbingu inamaanisha watu wenye Kristo, kwa sababu amesema mbingu akataja, baada ya mbingu akataja nuru, na baada ya kwenye nchi huko akataja ukiwa na utupu. Nchi ilikuwa ukiwa na utupu, mbingu nuru. Tumesoma. Sasa tunasoma Yohana, uko wapi bwana Yohana? Yohana, yes. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Yohana anapata mafunuo, anaenda nyuma ya Musa alipoenda, yaani anaenda mbele yake tuseme. Yaani pale Musa alipoanzia yeye anarudi nyuma kidogo. Kwamba Musa unasema hapa mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. No, kwa maana hii ni kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Umeona? Huyu mwanzo alikuwa naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno ndio Kristo, alikuwa Mungu. Yes, Kristo ni Mungu. Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyu ambaye ni mwanzo, ambaye ni neno, ambaye ndio Mungu. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ukumbuke pale nimekwambia anavyozungumza kuhusu nuru, anazungumza kuhusu Kristo, watu ambao walikuwa wana Kristo. Anavyozungumza giza, anazungumza watu ni nchi, mbingu, watu wenye Kristo. Nchi, watu ambao hawana nuru. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima. Ndani yake kulikuwa kuna uzima. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sikuzungumza mimi Baraka, nilisema kule mwanzoni jamani. Ulikuwa nuru ya watu, sio utakuwa, ulikuwa. Sio utakuwa. Nayo nuru yang'aa gizani, wala nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ile nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na Biblia ya Kiingereza hapa ni Red Print Edition ya marehemu baba yangu Emmanuel Waya, inasema before anything else existed there was Christ. Kabla ya kitu chochote kuwepo alikuwepo Kristo. With God. He has always, with God he has always been alive and is himself God. He created everything. There is nothing existed that he didn't make. Eternal life is in him, and his life gives light to all mankind. Alafu, his life is the light that shines through the darkness, and the darkness can never extinguish it. Hapa Musa ndo tunaanza kumuelewa Musa sasa vizuri kupitia Yohana. Yohana anapata mafunuo. Yohana ni mwanafunzi wa Yesu, lakini hakuwa na haraka ya kuandika. Na ndio maana unaona wenzake walipoanza kuandika wanasema na huu ni ukoo wa Yesu, sijui nini nini, lakini yeye anaanza moja kwa moja kwa kutupa nuru ambayo ilikuwepo kutoka kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo sura ya kwanza ili uielewe vizuri, ili uelewe scriptures vizuri, lazima uje usome Yohana, kwa sababu hii Yohana na yenyewe anazungumzia kitu kile kile, hajaama key, hajatoka nje ya funguo, hayuko off key wala off note. Anazungumza the same thing lakini katika liberation, kwamba tumesoma kwenye Biblia yangu hii kwamba anakuambia before anything else existed there was Christ. Alafu with God he has always been alive and is himself God. He created everything. There is nothing existed that he didn't make. Eternal life is in him, and this life gives light to all mankind. Yani huu uzima ambao ndio nuru ya watu unaleta, hii nuru ilikuwa inaleta uzima kwa kila mtu. Ndio alichokuwa anakisema Musa pale. Sasa watu wasipomuelewa Musa walikuwa wanadhani Musa alikuwa anazungumzia Mungu alivyoumba majengo, not majengo, Mungu alivyoumba mbingu hii tunayojua iko juu, tunadhani Mungu alivyoumba dunia akatenga maji, Mungu akaumba wanyama au wakina simba, wakina chui. Mungu aliumba hivyo vitu.
Au Mungu hakuumba? Yes, Mungu aliumba, ndio muumbaji wa hivi vitu vyote, lakini sicho anachokizungumza Musa hapa kwenye Mwanzo. Yaani huko Mungu alishaumba. Hapa Musa alikuwa anazungumza kusudi la Mungu na mwanadamu, kwamba Kristo huyu ndio ambaye Kristo ndio ameumba vyote, na Kristo ndio ameumba uzima, na huu uzima utakuwa nuru ya watu, na Mungu anatenga nuru na giza, kwamba wewe nuru itang'aa gizani, wala giza haitaliweza. Unaitaka nuru uifuate. Ndio maana ukisoma kwenye Deuteronomy, nadhani sijui ni sura ya 5, anasema ni chagua laana au baraka, uzima au mauti, chagua uzima ili uishi, ambao ni nuru ya watu. Sasa ukitaka kuelewa kuhusu uzima huu ambao unasema hivi, anasema hivi, anasema neno la Mungu, huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika wala kufanyika. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulikuwa uzima, ndani ya Kristo. Utukumbuke tumeshajua hapa ni Kristo ndio ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nao nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ndani ya Kristo kulikuwa kuna uzima. Huu uzima ndio upi? Huu uzima ndio huyu huyu Yohana, the same guy anakuja tena kutuambia kuhusu uzima, sio mtu mwingine. Yohana sura ya 17 mstari wa 3 anauzungumzia ule ule uzima. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo nia ya Musa ilikuwa ni kuupata uzima ambao tutamjua Mungu kupitia Yesu ambaye anamtuma atakuja. Hakuna kitu kipya. Kwa anachozungumza hapa sio mafunuo ya baraka, sio revelations mpya, ni kitu ambacho kiko wazi. Anasema kabisa na huu uzima, na anasema mstari wa 4, ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sio huo uzima utakuwa nuru ya watu, ulikuwa before, kabla ya vyote alikuwepo Kristo. Uzima wake Kristo ulishakuwa nuru ya watu, nayo nuru itang'aa gizani. Giza ni wapi? Itang'aa kwenye nchi wanakoishi wanadamu, itang'aa sehemu ambapo Kristo hayupo. Inang'aaje? Ni kupitia kumhubiri na kumtangaza, na kutangaza kazi zake, na kutangaza mission yake, na kuiishi na kuiamini na kutembea humo. Sasa ule uzima unakujaje? Huyu Yesu ambaye anazungumzwa, ambaye ni Kristo, anazungumzwa. Imagine, umewahi kufikiria kwamba Yesu alizungumzwa kutoka kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1? Labda naomba nisome tena. Kuna mpendwa wangu hapa anasema, Baraka, unaongea vitu gani hivi, mbona ueleweki? Haelewi. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na kuuliza mpendwa wangu, mbingu inamaanisha nini? Nchi inamaanisha nini katika ulimwengu wa roho? Ukiwa kama unataka kuelewa vizuri, angalia mstari wa 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Hii nchi ilikuwa ukiwa, utupu. Ukiwa na utupu ni nini? Ukiwa na utupu ni uyatima. Ukiwa na utupu ni hali ya kukosa kile kinachoipa nuru, ni hali ya kuikosa nuru, ni hali ya kuukosa uzima wa milele. Hii sisemi mimi, angalia mstari wa 3 ili uelewe. Anasema roho ya Mungu, anasema Mungu akasema roho. Sasa mstari wa 3, baada ya nchi kuwa ukiwa, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu, mstari wa 4, Mungu akaiona nuru kuwa ni njema na imewekwa koma. Mungu akatenga nuru na giza. Ukisoma huku Yohana anasema hivi, anasema huyo mwanzo, baada ya huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, na ile mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye kufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Jamani, tukisoma Biblia hivi tunaanza kumuelewa Kristo kisahihi. Ndio maana unaambiwa Kristo anazungumzwa kutoka kwenye Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Biblia kama kitabu cha waandishi wa habari, kama cha Ngoswe, sijui kama cha nini, cha waandishi wa mashairi, riwaya sijui za nani, utaanza kuona vitu vya ajabu humu. Utaanza kuona Mungu aliumba miti, alafu unajengaje fundisho kwenye miti? Unajengaje fundisho kwenye wanyama? Kwa sababu hii, ili tuanze kumuelewa Kristo ambaye ni uzima, lazima tufike hatua, ndugu zangu, tumuelewe Kristo. Tumuelewe Kristo. Biblia inasema hakuna aliyemuona Mungu akaishi nyakati hizo, ila mwana aliyemfunua kwenye kifua cha Baba.
Ili tumuelewe Kristo, tunaanza kumuelewa kutoka kwenye mwanzo. Anaonekana hapa kama nuru, anaonekana kama uzima, anaonekana kama mwanzo. Ulikuwa huelewi, unakuja kwa Yohana. Yohana ndio anakuja kumfunua zaidi. Yohana anasema sasa kabisa, Yohana amesema hapa, tumemuona amesema hivi: before anything else existed there was Christ. Ukiangalia mstari wa nne anasema eternal life is in him and this life gives light to all mankind. Hizi mambo sijaongea mimi, sijaleta elimu mpya, ni ile ile. Kabla ya vyote kulikuwa na Kristo. Hii mwanzo, ili tuanze kusoma Biblia kisahihi, lazima tuanze kuoanisha, sio kuleta maana tu zingine, kuoanisha. Kuna vitu vingi walikuwa wanaviandika wakina Musa na manabii huku, hata vimeandikwa kwenye Torati. Ukisoma hutavielewa kwa sababu codes zake ni ngumu. Rahisi mitume apostles walivyokaa na Yesu. Yesu alikuwa hawafunulii vyote. Yesu hakufunua vyote, alikuwa anawaambia vitu vingine, anawaambia hizi siri zimefichwa kwa wampendao, sijui nini nini. Lakini kuna mitume kama Yohana anapata mafunuo hapa. Yohana hakuwa na haraka ya kuandika nyaraka zake. Sisemi kwamba hizi nyaraka zingine ni mbaya jamani, sisemi nyaraka zingine ni mbaya, lakini yani kama unataka kuelewa uone tofauti hii hapa, uone tofauti mpendwa wangu. Ninajaribu kujenga msingi hapa ili unielewe ninachosema. Utaona tofauti hapa. Tofauti ni kubwa. Huyu Yohana, angalia kwa mfano hapa Marko anasema mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yes, ni nzuri kabisa, yani tunaipenda na inatusaidia na tunaitaka na tunaihitaji. Lakini muangalie ndugu yetu anaitwa Mathayo. Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi, Ibrahimu akamzaa sijui nani. Anaanza hayo mambo. Lakini muangalie mwamba hapa, anakuambia hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, sijui vyote vilifanyika kwa huyo, bila yeye hakuna kilichofanyika. Kwa ule mwanzo unaozungumzwa ambao tumeuona leo kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sije Mungu akasema iwe nuru. Yaani Mungu anasema iwe nuru. Nuru ni neema. Nuru ni Kristo. Iwe neema. Neema ikawa njema. Ikatengwa neema na giza. Neema ni Kristo, ndio neno, ndio mwanga, ndio nuru, ndio chenyewe, hakuna kingine. Hakuna kinachoiweza neema ya Kristo. Sasa lazima tuanze kusoma kwa kuielewa vizuri Biblia. Tukianza kuielewa vizuri Biblia, hata huko mbele hatutapotoshwa. Kuna vitu vingi sasa hizi vinatembea vya ajabu, ni kwa sababu watu hawamuoni Kristo kutoka mwanzo. Wanahisi kuna vitu vilikuwepo vikinyume, vilikuwa tu ni nje, alafu Kristo anakuja mbele.